Tukiwa tumefunika macho yetu, naomba tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana utendaye mambo makubwa, ulitenda kwa Sara, ulitenda kwa Hana na ulitenda kwa watu mbalimbali ambao Bwana walikuwa na haja ya kupokea watoto. Bwana Yesu, ninamleta Bwana mtoto huyu Bwana ambaye familia ya ELIAZARI Bwana umeweza kuwabarikia. Nami Bwana, kwa mamlaka ambayo Bwana Yesu umenipa kama kuhani, ninamkabidhi mtoto huyu Bwana mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, kambariki mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninamleta Aleni mikononi mwako, ambaye Bwana wazazi wake kwa hiari yao na kwa ukiri wao Bwana asubuhi ya leo wamemweka Bwana katika madhabahu yako iliyo hai. Nami natamka baraka katika maisha yake mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Ponye na kila roho ya magonjwa, ponye afya yake, kila hila za adui shetani, roho za magonjwa nyemelezi katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, huna mamlaka adui shetani kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ukaweke ulinzi na wigo wako Bwana, ukamzingire katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, namweka wakfu sasa mikononi mwako, kambariki Bwana, kakue katika kichwa chako na katika kukujua wewe Mungu uliye hai. Bwana Yesu, mbariki, muinue aingiapo Bwana na anapokuwa Bwana, ukawe pamoja naye. Bwana, namweka wakfu sasa asubuhi ya leo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu wa Mungu, na wote tuseme amen. Mtakatifu Mungu uliye hai, ninawakabidhi wazazi hao mikononi mwako, ambao Bwana kwa mioyo yao Bwana ya kupenda Bwana kukuheshimu wewe, wamekuja mbele ya madhabahu hii ili Bwana watimize kile ambacho hata wewe Bwana Yesu ulifanyiwa. Bwana, ninawaombea mbaraka wako wanapoendelea kumlea mtoto huyu Bwana Baba, ukawafanikishe kila mahitaji wanayoyahitaji kwa ajili ya mtoto huyu Bwana, ukasimame pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Wajalie haja za mioyo yao Bwana, wajalie mahitaji Bwana kwa ajili ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kila roho ya uhitaji, nakataa kila roho ya kupungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Ikashindwa, haina nafasi, bali Bwana neema yako ikaendelee kufunika kwa wingi katikati ya familia yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru, amen. Amina. Mungu abariki sana. Niombe sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo ametupatia. Kwa sisi ambao sasa hivi tuko hivi, tunaweza tukasema kwamba ilikuwa kama mwaka jana tu kwamba tumeoana, ila ni muda mrefu ambao umepita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunaamini kwamba tuna furaha kuwepo na zawadi hii. Naamini ya kwamba kwa kifupi, maana nimepewa dakika moja tu nisije nikaongea mambo mengi. Napenda kumshukuru Mungu pamoja na kanisa lote kwa ujumla, wote ambao walihusika katika kutuombea. Mungu awabariki sana. Haleluya. Naomba na mwenzangu aongee kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia zawadi ya mtoto. Tuna furaha sana na sisi kwenye ndoa yetu. Ametupatia mtoto wetu wa kiume. Kwa kweli tuna amani sana. Ni miaka 6 sasa tukiwa kwenye ndoa. Tulisimama tukamwomba Mungu. Hakika tumemwona Bwana akituvusha kwenye majaribu. Tuendelee kuomba wanawake, tuendelee kuwaombea wajawazito. Iko vita kubwa sana kwa wajawazito jamani.
Tuwaombee wamama, tuwaombee wajawazito waliokuwepo mahali hapa. Mungu awatetee, Mungu awavushe, awapiganie, awafikishe salama kwenye safari hiyo. Mungu awabariki watumishi wa Mungu wote waliotubeba kwa maombi. Mungu awabariki sana. Yaani Mungu azidi kuwabariki, muendelee kuomba juu ya habari ya wajawazito. Mbarikiwe sana.
Amina. Amina. Mungu abariki sana familia ya ELIAZARI pamoja na mke wako. Barikiwe sana. Asante sana. Chombo cha sadaka jamani. Shemasi, vipi?